Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini mgombea pia wa chama cha NCCR Mageuzi uchaguzi mkuu kiti cha urais 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV. Namzungumzia Jeremia Maganja. Tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye leo. Nimefurahi kukuona kwanza.
Asante sana.
Karibu sana Icon TV.
Asante, asante.
Unaonyesha nia kutaka urais. Watu tena kupitia NCCR Mageuzi. Watu wanaichukulia NCCR kama ni chama ambacho huenda kimepoteza mwelekeo, lakini mbali na kupoteza mwelekeo, chama ambacho sasa hivi kinaonekana kina mgogoro ambao uliokuwepo. Mgogoro upande wa katibu mkuu wa chama, unaona, lakini pia mgogoro ambao una pande mbili, maana upande wa katibu mkuu wa chama, lakini upande mwingine wa mwenyekiti pia wa chama. Natamani kujua kwako hali inavyoendelea pia sasa hivi, wewe uko upande gani sahihi zaidi?
Mimi kwanza ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Hiyo ndio sifa ya kila mtu. Hata uliowataja mwenyekiti, nisahihishe kidogo hapo. Aliyekuwa mwenyekiti alafu na katibu mkuu, wote hao sifa ya kwanza ni wanachama. Sifa ya pili ni wanachama hawawezi kujiongoza wote.
Kwa nini aliyekuwa?
Kwa hiyo wanateua, wanachagua nani awaongoze kwa muda fulani. Nitajibu swali hilo, kwa nini aliyekuwa? Kwa nini aliyekuwa? Kwa sababu kikao cha tarehe 21 mwezi wa 5 2022 cha halmashauri kuu kilimsimamisha aliyekuwa mwenyekiti, kilimsimamisha nafasi ya uwenyekiti, na sasa chama cha NCCR Mageuzi kinaongozwa na kaimu mwenyekiti ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi upande wa Zanzibar, ndugu Ambari Haji Hamis.
Hapa mnachanganya watu zaidi. Kuna upande wa katibu mkuu, wao wanasema wamemsimamisha mwenyekiti wa chama ambaye ni James Mbatia, lakini upande pia wa mwenyekiti na wenyewe umekaa pia hicho kikao chao na kimemsimamisha pia katibu mkuu pia wa chama. Una kina nani unadhani wako sahihi, au hamdhani kwamba mna wachanganya Watanzania ambao huenda wana mapenzi na NCCR, lakini pia wanachama ambao ni wanachama pia wa NCCR?
Hapana, kwanza naomba nisahihishe. NCCR haina mgawanyiko wala haina mgogoro ambao unakuzwa namna hiyo. NCCR ni chama cha siasa ambacho kinaongozwa kwa mujibu wa katiba yake na kanuni zake na miongozo yake, lakini pia kinaongozwa na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019, na pia inaongozwa na katiba ya nchi. Sasa chama cha NCCR Mageuzi katika kikao chake cha tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022, pamoja na ajenda nyingine zilizokuwepo, kilimsimamisha aliyekuwa mwenyekiti wa chama ndugu James Francis Mbatia, makamu mwenyekiti bara ndugu Angelina Mtahiwa na wengine. Sasa katiba inaeleza vizuri ni chombo kipi cha nidhamu kwa kila mwanachama wa NCCR Mageuzi, kwa viongozi wakuu, kwa viongozi wa mikoa, kwa viongozi wa majimbo, viongozi wa kata na viongozi wa matawi, pamoja na wanachama wote. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo vimewekwa. Chombo cha nidhamu ya mwenyekiti ni halmashauri kuu kwa eneo moja ambalo ndilo lililofanyika, eneo la kumsimamisha, kina mamlaka ya kumsimamisha mwenyekiti. Na chombo cha nidhamu ya mwisho kwa aidha aendelee, makosa yake sio justifiable, au kuna justification ya hatua zilizochukuliwa, yani kuna uhalali wa hatua zilizochukuliwa, kuna makosa hayo yamethibitika. Kwa hiyo aidha wanakufukuza Wanakuondoa kwenye hiyo nafasi au wanaomba ushtakiwe, wanaamua ushtakiwe kutegemea na kosa ulilonalo. Wanakusamehe, hiyo ni juu yao. Ni mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo chombo cha halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi ilimsimamisha. Sasa imemsimamisha kwa sababu kubwa mbili. Moja ni matumizi mabaya ya madaraka aliyopewa kama mwenyekiti. Amepewa na wanachama madaraka hayo, ameyatumia vibaya, ndiyo tuhuma yake. Na pia anaitumia ofisi ya mwenyekiti, alikuwa akiitumia vibaya. Mbili, nitaongea mawili tu. Mbili, kuna upotevu mkubwa wa mali za chama, kiwemo shamba la zaidi ya ekari ya 55 plus huko kiwemo Bagamoyo, ikiwemo nyumba ya Tarime, zikiwemo nyumba za Bunju, yakiwemo mashamba ya Iringa na mali nyingine zinazohamishika kulingana na azimio lililosomwa kwenye kikao, ambacho baada ya kikao cha halmashauri kuu aliyekuwa mwenyekiti wa kikao hicho ambaye ndiye kaimu sasa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, Ambari Haji Hamis, alimuomba mjumbe wa halmashauri kuu ya NCCR Mageuzi ndugu Joseph Roman Selasini kusoma maazimio. Kwa hiyo moja ya maazimio hayo ilikuwa na kumsimamisha, na la pili zilikuwa ni hizo kutokana na hizi tuhuma mbili nilizozisema hapa. Sasa katika hali ya kawaida, matumizi mabaya ya ofisi, matumizi mabaya ya nafasi yako, upotevu na ubadhirifu wa mali za umma hayako NCCR peke yake, yako kwenye vyama vingine, yako serikalini, kila siku mnayasikia, na hatua huwa zinachukuliwa za kinidhamu. Sasa NCCR Mageuzi kuchukua hatua za kinidhamu, hapo kuna mtafaruku, kuna mgogoro. Yaani NCCR isichukue hatua za kinidhamu kwa mtu anapopewa ridhaa fulani ya kuwaongoza wenzake, anaitumia vibaya, wakati kuna mwongozo anamuongoza, au atumieje mamlaka yake. Je, kuna watu wanasema kuna mkono wa msajili, si kuna taasisi gani, kuna nini?
Wajumbe pia ambao mmewachukua kwenye kikao cha halmashauri, wajumbe feki.
Ni mambo ya ajabu sana. Hivi msajili yeye ametumiaje vibaya madaraka ya mwenyekiti wa NCCR Mageuzi? Msajili ametumiaje vibaya madaraka hayo? Msajili ametumiaje vibaya ofisi ya mwenyekiti wa NCCR Mageuzi? Msajili ameembezo, yani amezifisadi hizo mali au amezichota hizo mali za NCCR. Ameingiaje kwenye upotevu wa ardhi ya Bagamoyo, uuzaji wa majumba hayo na kadhalika na kadhalika? Ameingiaje? Au agency yoyote ya serikali imeingiaje? Au establishment yoyote ya serikali imeingiaje hapo? Hii ni mambo ya uongo uongo yasiyo na maana, ni porojo zisizo na maana. Wewe unatuma pale, hatua za kinidhamu zimechukuliwa. Na kwanza, ndugu mwandishi wa habari, kwa faida ya Watanzania, na ni vizuri tukajua na tukaanza kuwa serious kwenye mambo ya msingi. Katika tuhuma hizi za upotevu wa mali za chama, CAG alifanya kitu kinachoitwa, ambacho wanakiita wao kitaaluma special audit. Lakini kwa lugha rahisi ya hicho kinachoitwa special audit ni uchunguzi. Ule uchunguzi umebainisha kuna makosa ya kijinai, kuna jinai humo kwenye upotevu wa mali za chama, kuna jinai. Sasa katika mazingira haya, jinai hii inawaelekea viongozi wakuu, lakini haiwezi kuiacha bodi salama, kwa sababu bodi ndio msimamizi wa hizi mali za vyama, bodi ndio wasimamizi wa mali za vyama. Mimi katika hali ya kawaida, kwa mtu ambaye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, hata kama ingekuwa sio kiongozi kwa muda mrefu, hata kama una wiki moja Kwenye nafasi ya uongozi, maana yake ulishafanya shughuli zingine huku kabla. Mimi nilitarajia aliyekuwa mwenyekiti awe alishajiuzuru kabla ya hiyo tarehe 21 mwezi wa 5 2022, na bodi ya wadhamini iwe imeshajiuzuru na kuondoka, kwa sababu mnatuhumiwa. Walitakiwa kuwa wako pembeni wakisubiri kuja kujitetea mbele ya chombo ambacho ndio mamlaka yao. Ndilo nililitarajia. Kwa hiyo hawajafanya. Na mimi ninashangaa sana kwamba nyie waandishi wa habari kwa mfano mnaandika habari za rushwa, lakini huwa nikiwaona mkisikia, kwa mfano, natoa mfano tu, nasoma soma sana magazeti na kadhalika na kadhalika na vyombo vingine, hizi print media, lakini naangalia media zingine pia, hizi online na kadhalika. Mkisikia huko kwenye matarafa, kata au vijijini, hakimu wa mahakama ya mwanzo kachukua rushwa ya milioni 50, mwenyekiti wa kijiji au mtaa kachukua, maana ni wizi ule, kachukua 20,000, kachukua 30,000, kachukua laki. Mkisikia nesi kule kijijini kachukua rushwa kwa mama fulani au kwa mtu fulani, labda ni 10,000, ni 20,000, basi amekamatwa. Mnaandika extensively hizo story, you go very deeply kuziandika. Je, ndugu mwandishi wa habari, kwa faida ya Watanzania, hizi tuhuma za mali kiasi hiki zilizopotea kule NCCR, kwa hiyo NCCR wanachama wale ambao ndio wenye hizo mali wanyamaze tu, vyombo vyao vinavyohusika kuchukua hatua visichukue tu. Ndio maana halmashauri kuu imechukua hatua za kuwasimamisha, sio kuwafukuza, kwa sababu halmashauri kuu haina mamlaka hayo, ina mamlaka ya kuwasimamisha, imewasimamisha. Sasa mtafaruku unatoka wapi? Serikalini huku kila siku nadhani mnasikia, haipiti muda kuna ufujaji wa hela fulani, kuna ufujaji. Nafikiri umemsikia hata Rais Samia anasema hizi za uviko, COVID-19 hizi ni za moto, ukizichota ni na wewe, si ndio? Sasa kule serikalini wanachukua hatua, sisi tunyamaze tu? Na sisi tunakwenda kwa wananchi kuwaomba ridhaa kama chama cha siasa, tunawaomba ridhaa watuamini, tuwaongoze. Kama tunafanya haya huku, watatuaminije katika kuwaongoza? Watakuwaje na imani na rasilimali zao? Kwa hiyo kimsingi mimi nilitarajia TAKUKURU kwenye hii special audit ambayo actually ina warranty, kuna maeneo yana warranty jinai humo ndani. Nilitarajia bodi ya wadhamini, mwenyekiti wa chama na waliokuwa wanamsaidia ambao moja kwa moja wanaonekana kuhusika, TAKUKURU tayari iwe inashughulika nao. Lakini tunasikia nyie mnawasaidia TAKUKURU kwa sababu kuandika kwenu kunawasaidia. Waandishi wa habari ni chombo muhimu sana cha kusaidia mambo ya nchi kwenda vizuri. Ni kama muhimili fulani. Lakini tunawasikia ndugu mwandishi wa habari mnaandika sana hayo, kijiji fulani leo hakimu kala rushwa ya 50,000, kala vile, yani kwamba hizo rushwa na ilifikia mahali vitu vya namna hiyo, level za uhalifu wa namna hiyo ambayo kuna sheria inayodili na wiziwizi wa namna hiyo. Lakini tulisikia kuna kipindi ilifika kabisa kwamba mtu akifanya makosa kama hayo anaambiwa amehujumu uchumi, si ndio? Kwa hiyo hawa wa mamilioni hawahujumu uchumi. Yule hakimu aliyekula rushwa ya milioni 50, yule mtendaji au mwenyekiti wa kijiji aliyeiba hela za kijiji 100,000, yeye anahujumu uchumi. Lakini hujuma zilizofanywa hapa NCCR hizo sio hujuma za uchumi. Nitegemea TAKUKURU iwe imeshafanya kazi yake muda mrefu kuhusu hilo.
Mimi natamani kwamba mmezungumza moja ya mashtaka ni kuzitumia vibaya mali za chama. Ina maana kuna mali ambazo zinaonekana zimeuzwa na mwenyekiti. Nataka kujua jinsi ambavyo ufafanuzi unaotoka wa NCCR inaonekana kwamba mali zimeuzwa miaka mingi sana. Huenda hata wewe huna matarajio ya kwenda huko NCCR Mageuzi.
Natamani kujua mlikuwa wapi miaka yote hiyo mpaka mmeshindwa kutoka na hizi tuhuma ambazo leo mnamtuhumu Mbatia. Lakini chingine ambacho nataka pia kufahamu, mimi ninavyofahamu taasisi kubwa kama NCCR Mageuzi, huenda mali zake ambazo zinazonunua ni mali ambazo zinakuwa na jina la chama. Sasa nataka nifahamu James Mbatia anapata wapi nguvu ya kuuza mali ambayo ina jina la chama?
Asante sana. Shida kubwa ambayo tunayo kwenye vyama ni ukosefu wa uongozi. Hilo ulinoti kwanza. Na Watanzania wakati mimi nazunguka naomba kugombea urais waliniambia shida mlionayo ni uongozi, sio sisi kuwapa kura. Kwa sababu hivi vyama vimegeuzwa kuwa mali za watu. Kwa hiyo ni personalities, chama cha fulani, chama cha fulani, chama cha yule. How can we trust you? Tunawezaje kuwaamini? Nendeni mbadilike, mfanye vyama hivyo kuwa taasisi. Mkifanya hivyo vyama kuwa taasisi na mkasimamia ambayo sisi tuliyataka 992 mpaka leo miaka 30, mreflect kwenye makosa mlioyafanya, alafu mkisha badilika mkavijenga vyama tukaona ni taasisi, tutawachagua na tutawapa nafasi ya kuongoza nchi. Sasa shida tulionayo sisi vyama vya upinzani, shida kubwa ni uongozi. Sasa umesema vitu hivi viliuzwa miaka mingi. Shida kubwa ya vyama vyetu vimegeuzwa kuwa vyama mali za watu, na hawa watu wanacheza na katiba hizi hizi za vyama kila mara, na pia wanacheza na mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kila wakati kama jambo linatakiwa kuletwa mwaka huu, kwa sababu vyombo vikubwa havikutani kila mara, vinakutana baada ya muda mrefu, kwa sababu vyama hivi havina ruzuku, vyama hivi havina vyanzo imara, havina stable sources of income. Kwa hiyo vyombo vinakaa baada ya muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukakuta kikao kinafanyika kama ambacho tumefanya mwezi wa 5 juzi tarehe 21. Unaweza ukakuta kikao hicho kilikuwa na ajenda ya kupata taarifa ya mali za chama, lakini kwa sababu wenye viti wa hivi vyama, si nimekueleza kwamba vyama hivi vinakosa uongozi, wenye viti hawa viongozi wa hivi vyama wengi wao wapo pale kwa sababu wanajua kwa nini wako pale, kwa nini wao ni wenye viti pale, lakini sio kwamba wako pale kwa malengo yale ambayo wanachama waliyatarajia kwao, kwamba hizi ni taasisi na taasisi hizi ziongozwe kitaasisi kwa faida ya wananchi na Watanzania kwa jumla. Sasa kwa hiyo wanachofanya mkutano kama ule, kuna mchezo uliona kwamba siku 5 kabla ya mkutano uliotangazwa Machi, mkutano uliamuliwa utakuwepo wa halmashauri kuu mwezi wa 3. Lakini fikiria ilipofika tarehe 15 kukawa kuna mazingira yanaitwa uwepo wa kamati kuu iliyokaa tarehe 15, mkutano ni tarehe 21, tarehe 15 kwamba mkutano huo umeahirishwa. Alafu anayetakiwa kutaarifu watu ni katibu mkuu. Kama hicho kikao kilikuwepo kweli, na kama kweli kilikuwepo, kilifikia maamuzi ambayo yalikuwa na mwafaka wa kura kwamba tuahirishe, katibu mkuu angeandika barua na kuwasiliana na watu, ndiye mtendaji. Lakini tukaona tu kuna mtu mwenyekiti wa chama ameandika anajisainia, aliyekuwa mwenyekiti wa chama anajisainia siku 5 kabla kuahirisha huo mkutano. Taarifa kutoka ofisi ya katibu mkuu haijabadili, mipango iko pale pale. Wenye chama wakakataa, na wajumbe wakakataa, hapana, tunataka kukaa, kuna mambo yamekuwa yakiahirishwa kila mwaka kila mwaka, tukayaamue.
Ni wajumbe wote ama ni baadhi ya wajumbe?
Hilo ni jukumu la katibu mkuu, kwa sababu ndiye aliyekuwa anawasiliana, ndiye mwenye mamlaka ya kuwasiliana, na ndiye aliyeutangaza, ndiye aliyewatangazia wajumbe husika kwa kuwataarifu kwa maandishi uwepo wa kikao cha mwezi wa 5 tarehe 21.
Kuna kauli ambazo zinazungumzwa kwamba kuna wajumbe feki ambao wamechukuliwa ndio wakaingizwa kwenye kikao cha halmashauri kuu.
Hapana, hiyo fake, kwa sababu kila mtu alikuwa anasimama anajitambulisha. Mimi nilisimama nikajitambulisha. Sikutaja ninako, Ni mjumbe wa halmashauri kuu.
Ni mjumbe pia wa halmashauri.
Sikutaja ninakotoka kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu wa kuteuliwa. Lakini wajumbe wote niliwasikia mle wa kuchaguliwa. Naomba ukumbuke kwamba kuna mikoa wakati nagombea urais sikufika. Kwa hiyo hao wajumbe nilikuwa siwafahamu. Mimi sikuenda Pemba, mimi sikuenda Unguja. Kule tulimwasaini makamu mwenye aliyekuwa mgombea mwenza ambaye ni makamu mwenyekiti kule Zanzibar kwa sababu ya ufinyu wa rasilimali fedha tulizokuwa nazo. Sikufika kule. Kwa hiyo hao wajumbe nimewaona pale siku hiyo wapo na walikuwa wanajitaja natoka mahali fulani, recorded, kila kitu kipo recorded kabisa. Unaona kwamba mimi ni mjumbe fulani, na sio audio tu, na video, both audio and video wako recorded, wanajitaja. Mimi sikujitaja kwa sababu ni mjumbe wa halmashauri, sikutaja nakotoka. Mimi siwakilishi mkoa wowote wala siwakilishi natoka jimbo fulani, hapana. Mimi ni mjumbe wa kuteuliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunajitambulisha. Kwa hiyo michezo ilikuwepo hiyo ya namna hiyo ya kwamba unauairisha sasa. Kwa hili jambo la kutaka kujua hizo mali, mwaka huo linapotea. Unakuja mwaka mwingine wanatafuta mazingira hivyo hivyo ya kuwa mtu anagiribu tu wajumbe, unawagiribu katika mambo ambayo hayana tija kwa chama wala hayana maslahi kwa Watanzania, wala sio mambo ya kiuongozi, ni mambo ya ajabu tu ya hovyo hovyo. Kwa hiyo unawagiribu mwaka mwingine unapita, mwaka mwingine unapita, wanafanya tu michezo, yaani kwa kama ni mali yao, na wanaangalia fulani na fulani na fulani kutoka mkoa fulani na fulani kutoka eneo hili, hawa wako voko, hawa watademand hivi na nini. Unaweza kukuta tu anafanya michezo, hana mamlaka ya kuwatoa kwa namna hii aliyowatoa. Unakuta wanatolewa wale wanatolewa, wanawekwa watu wengine ili waje wakubaliane na hayo na hiyo michezo ambayo inachezwa, ambayo ni uongozi wa hovyo kabisa katika hivi vyama. Kwa hiyo hiyo kuwepo kwa muda mrefu kunatokana na michezo inayochezwa na hawa wanaojiita wamiliki wa hivi vyama. Na ndio maana unaona kweli ingekuwa ni mwanachama wa kawaida au kiongozi wa mkoa au kiongozi wa jimbo au wilaya au kiongozi tu kwenye kamati kuu au kwenye halmashauri kuu amechukuliwa ni hatua za kinidhamu za namna hiyo, hizi kelele usingezisikia. Sasa wewe kwa nini ukichukuliwa hatua na wenzako katika mambo ya msingi uliyoyatenda hovyo, mambo ya hovyo, mambo ya matumizi mabaya ya madaraka ni mambo ya hovyo, mambo ya matumizi mabaya ya ofisi ni mambo ya hovyo, mambo ya ubadhirifu wa mali za umma zile sio mali kwamba kwanza watu wanakuwa na narrow definition, wanafikiri zile ni mali za NCCR peke yake. Hapana, kuna watu walikuwepo pale 20 years hawako NCCR, wengine walishafariki, wengine wako vyama vingine, lakini kuna mchango wao wa uwepo wa hizo mali. Ni mali za nchi, ndio maana ziko registered under a trusteeship, sio kampuni, ziko registered under a trusteeship. Maana yake mali hizo in case of dissolution, chama kikijivunja chenyewe, kikijifuta chenyewe, kwa sababu kuna kujivunja mwenyewe wenyewe au kuna kufutwa, mali zile zinarudi kwenye mamlaka ya umma, sio zinarudi kwa mtu fulani, kwamba mtu fulani. Hapana, hizi ni mali za umma na lazima zitumike na kuhifadhiwa kwa utaratibu wa mali za wengi, sio ya mtu. Sasa kwa nini wewe uone kuchukuliwa hatua kwa matatizo hayo ya ubadhirifu, kwa hizo tuhuma, wewe uone kwamba kuna mtafaruku, nina kundi langu naitwa mwenyekiti na kuna kundi lingine si anaitwa katibu mkuu. Yaani unataka kuwafanya Watanzania ni mazuzu, zile ni mali zako na ile ni kampuni yako. Face the reality. Face the reality kwamba kuna ufisadi, kuna ubadhirifu, kuna matumizi mabaya. Kama sio kweli, subiri kikao kinachokuhusu ukajitetee, then kikao kitaamua.
Hakuna aliyemfukuza.
Hicho kikao kinachomhusu kinafanyika lini?
Sijajua kwa sababu hayo yanatekelezeka kutoka ofisi ya katibu mkuu akishirikiana na yeye ni mtendaji, lakini kuna kaimu mwenyekiti wa chama, kuna ofisi ya katibu mkuu ambayo ina secretariat. Kwa hiyo yeye katibu mkuu kama mwenyekiti wa secretariat watashauriana kuanzia hapo. Kuna chombo cha kamati kuu. NCCR ilikuwa haina kamati kuu, imeundwa juzi juzi. Kwa hiyo kuna vyombo ambavyo vitashirikiana na katibu mkuu kuchakata na kuona hicho kikao cha kamati cha halmashauri ya amini cha mkutano mkuu ni muafaka kukaa lini. Sasa hayo siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi sio mtendaji wa chama. Yeah.
Na pia we ni mwanasiasa mzito na
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.